That does great glory,
Ambao unafanya utukufu mkubwa,
great power,
nguvu kubwa,
great fire,
moto mkubwa,
great works,
kazi kubwa
and great harvest.
na mavuno makubwa.
I receive anointing
Napokea upako
for great glory,
kwa ajili ya utukufu mkubwa,
for great power,
kwa ajili ya nguvu kubwa,
for great fire,
kwa ajili ya moto mkubwa,
for great works,
kwa ajili ya kazi kubwa
and for great harvest.
na kwa ajili ya mavuno makubwa,
In the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
Say, my heavenly Father,
Sema, Baba yangu wa mbinguni,
I receive anointing
napokea upako
for great glory,
kwa ajili ya utukufu mkubwa,
for great works, great power,
kwa ajili ya nguvu kubwa,
for great works,
kwa ajili ya moto mkubwa, kwa ajili ya kazi kubwa
for great fire, and for great harvest.
na kwa ajili ya mavuno makubwa.
If you believe, say,
Kama unaamini sema,
my heavenly Father,
Baba yangu wa mbinguni,
I receive anointing
napokea upako
for great glory,
kwa ajili ya utukufu mkubwa,
for great power,
kwa ajili ya nguvu kubwa,
for great fire,
kwa ajili ya moto mkubwa,
for great works,
kwa ajili ya kazi kubwa,
for great harvest,
kwa ajili ya mavuno makubwa,
for your glory,
kwa ajili ya utukufu wako,
in the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
Say again, my heavenly Father,
Sema tena, Baba yangu wa mbinguni,
I receive anointing
napokea upako
for great glory,
kwa ajili ya utukufu mkubwa,
for great power,
kwa ajili ya nguvu kubwa,
for great fire,
kwa ajili ya moto mkubwa,
for great works,
kwa ajili ya kazi kubwa,
for great harvest,
kwa ajili ya mavuno makubwa,
in 2024,
kwa mwaka 2024,
for your glory,
kwa ajili ya utukufu wako,
in the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
My heavenly Father,
Baba yangu wa mbinguni,
I receive anointing for great grace,
napokea upako kwa ajili ya utukufu mkubwa,
for great power,
kwa ajili ya nguvu kubwa,
for great power,
kwa ajili ya moto mkubwa,
for great power,
kwa ajili ya nguvu kubwa,
for great fire,
kwa ajili ya moto mkubwa,
for great works,
kwa ajili ya kazi kubwa,
for great harvest,
kwa ajili ya mavuno makubwa,
in 2024,
kwa mwaka 2024,
for your glory,
kwa ajili ya utukufu wako,
in the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
My heavenly Father,
Baba yangu wa mbinguni,
I receive anointing
napokea upako
for great glory,
kwa ajili ya utukufu mkubwa,
for great power,
kwa ajili ya nguvu kubwa,
for great fire,
kwa ajili ya moto mkubwa,
for great works,
kwa ajili ya kazi kubwa,
for great harvest,
kwa ajili ya mavuno makubwa,
in 2024,
katika mwaka 2024,
for your glory,
kwa ajili ya utukufu wako,
in the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
Sema mara kwanza.
Baba yangu wa mbinguni,
Napokea upako kwa ajili ya utukufu mkubwa, kwa ajili ya nguvu kubwa, kwa ajili ya moto mkubwa, kwa ajili ya kazi kubwa, kwa ajili ya mavuno makubwa, kwa mwaka 2024, kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo.
Second time.
Baba yangu wa mbinguni, napokea upako.
Say, I receive.
Sema napokea.
Say, I receive.
Sema napokea.
Great glory,
Utukufu mkubwa,
great power,
nguvu kubwa,
great fire,
moto mkubwa,
great works,
kazi kubwa,
great harvest.
mavuno makubwa,
In the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
Raise up your hand.
Nyosha mikono yako juu.
You want to test my God?
Unataka kumshuhudia Mungu wangu?
From 1999, I've been waiting time for this.
Kuanzia mwaka 99 nimekuwa nikisubiria wakati huu.
This is the time for this apostolic time.
Huu ni wakati wa kitume.
This is an apostolic hour.
Hii ni saa ya kitume.
It's the time for you to receive now.
Ni wakati wa kupokea sasa.
From now onward, a prophet will be called a prophet.
Kuanzia sasa na kuendelea. Nabii ataitwa nabii.
Apostle will be called an apostle.
Mtume ataitwa mtume.
Evangelist will be called evangelist.
Mwinjilisti ataitwa mwinjilisti.
But the grace that's upon me, by the power of the Holy Spirit, who has given me this message, from now onward, I declare and decree, this is the hour, apostolic hour, to receive apostolic anointing for invasion 2024,
Kwa neema iliyoko juu yangu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ambaye mimi amenipa huu ujumbe, kuanzia sasa na kuendelea, natamka na kutangaza, hii ni saa ya kitume, kupokea upako wa kitume kwa ajili ya kuvamia mwaka 2024, upako kwa ajili ya utukufu mkubwa, nguvu kubwa, moto mkubwa, kazi kubwa, mavuno makubwa.
for great glory, great power, great fire, great works, great harvest. Receive the anointing now.
Pokea upako, nasema pokea sasa, pokea sasa, chukua, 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 katika jina la Yesu Kristo.
Receive it. In the name of this is the hour for apostles to receive great glory, great power, great fire, great works, great harvest.
Hii ni saa kwa ajili ya mitume kupokea utukufu mkubwa, nguvu kubwa, moto mkubwa, kazi kubwa, mavuno makubwa, upako mkubwa.
That anointing is in the apostolic.
Pokea, uko katika kitume mwaka 2024.
It is in the apostolic. In the 2024, I'm speaking to you apostles.
Nanena na nyinyi mitume, pokea sasa.
Receive it now. I'm talking to you, oh apostolic, in the name of Jesus Christ.
Nanena na nyinyi ambao ni wa kitume, katika jina la Yesu Kristo, pokea upako sasa, pokea upako sasa.
Receive that anointing now. Receive that anointing now.
Shwa, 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 katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. It is an apostolic hour.
Hii ni saa ya kitume, ni wasaa wa kitume, ni zama za kitume, ni wakati wa kupokea upako kwa ajili ya kazi kubwa, upako kwa ajili ya mavuno makubwa, upako kwa ajili ya moto mkubwa, upako kwa ajili ya nguvu kubwa.
It is an apostolic hour. It is an apostolic era. It's your time to receive. Anoint for great work. Anoint for great harvest. Great fire. Anoint for great power. The glory of God is so great.
Utukufu wa Mungu ni mkubwa sana katika kanisa la mwisho.
In this last church, the glory is going to be greater.
Injili inakuwa kubwa, nguvu inakuwa kubwa, utukufu wa Mungu unakuwa mkubwa kuliko kanisa la kwanza, kuliko nyumba ya kwanza.
It's going to be greater. Glory is going to be greater. The former church. That glory now.
Pokea utukufu sasa, ambao chukua sasa, moto mkubwa sasa, ya moto mkubwa, kazi kubwa sasa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Power now. Fire now. Fire now. That works now. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Not by might, not by power, but by the Holy Spirit of God.
Sio kwa uwezo wala kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Bwana, kwa nguvu iliyoachiliwa kwangu na Roho Mtakatifu, naachilia upako kwa ajili ya utukufu mkubwa, kwa ajili ya nguvu kubwa, kwa ajili ya moto mkubwa, kazi kubwa, mavuno makubwa.
By the power that I breathe, by the Holy Spirit, I release anointing for that glory, power, fire, harvest.
Pokea, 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 nasema pokea, pokea, pokea katika jina la Yesu Kristo.
I shall receive in the Raise up your hand.
Nyosha mikono yako juu.
You are not raising your hand. Gloria Santa.
Yes.
From 1999, I've been waiting for this.
Kuanzia mwaka 99 nimekuwa nikisubiri muda huu.
God has given time today to receive that anointing.
Mungu ametupa muda leo
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Continue receiving.
Endelea kupokea.
Continue receiving.
Endelea kupokea.
My God.
Mungu wangu.
My God.
Mungu wangu.
My God.
Mungu wangu.
God is increasing my territory.
Mungu amepanua wigo wako.
God is increasing my territory.
Mungu anaongeza wigo wako.
Your territory is being increased.
Wigo wako unaongezewa.
Receive the power.
Pokea nguvu.
Receive the power to increase your territory.
Pokea nguvu. Kupanua wigo wako.
Increase your territory.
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 Kupanua wigo wako.
Receive the anointing.
Kupanua wigo wako.
Receive the anointing to increase your territory.
Pokea upako. Kupanua wigo wako.
Increase your territory.
Kuinua wigo wako.
Increase your territory.
Kuongeza wigo wako.
In the name
Katika jina la Yesu Kristo.
of Jesus.
Yes.
Jesus.
Yes.
Jesus.
Yes.
Jesus.
Yes.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
The Lord is putting the words in your mouth.
Bwana anaweka maneno kwenye kinywa chako.
Because pro apostles has got attractive words
Kwa sababu mitume wana maneno ya kuvutia.
to magnetize people,
Wana maneno ya kuvutia watu kama sumaku, kuwaleta watu kwa pamoja.
to bring people together. Because God has put them there
Kwa sababu Mungu ameweka juu yao, ndani yao maneno,
the word to attract multitude.
neno la kuvuta halaiki, upako ule ule ambao ulikuwa juu ya Petro,
The same anointing that was upon Peter, 3,000 people, that 5,000 people were born again at the same time.
watu 3,000 wakaokoka, wakaokoka kwa wakati mmoja, watu 3,000 na watu 5,000.
3,000 and 5,000. What anointing is that?
Ni upako wa namna gani huo?
What power is that?
Ni nguvu aina gani hiyo?
What fire is that?
Ni moto aina gani huo?
What glory is that?
Ni utukufu aina gani huo?
That anointing, that glory, that power, that fire, that works, that power that was upon Peter is upon you now.
Huo upako, huo utukufu, hiyo nguvu, huo moto, hizo kazi, haya mavuno ambayo ilikuwa juu ya Petro yako juu yako sasa,
And even more, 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 and even more.
na hata zaidi, na hata zaidi, na hata zaidi.
Receive it in the mighty
Pokea katika jina la Yesu.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
We call upon your name.
Tunaliitia jina lako.
All the regions in Tanzania,
Mikoa yote Tanzania tunatamka na kutangaza watu watakuja kwa Yesu kwa ajili ya upako huu katika jina la Yesu Kristo.
declare and decree. All of them to come to Jesus. But it's a very anointing. In the mighty name of Jesus. God is putting a bait in you.
Mungu anaweka chambo kwenye kinywa chako.
Apostles have got baits, good baits,
Mitume wana chambo nzuri kuvutia watu kusikia injili ya Yesu Kristo.
to attract people to hear the gospel of Jesus Christ. God is putting the words in your mouth.
Mungu anaweka maneno kwenye kinywa chako, sio wewe utakayenena.
It's not you is going to speak. He's going to speak for you.
Yeye ndo anaenda kunena kwa ajili yako.
He will use your mouth to speak.
Ataachilia kinywa chako kinene, atatumia kinywa chako kunena, kuhubiri na kufundisha.
He will use your mouth to speak, to preach and teach. Thank you, Father.
Asante Baba,
Thank you, Father.
asante Baba,
Thank you, Father.
asante Baba,
Thank you, Father.
asante Baba.
Something is still continuing.
Kitu bado kinatokea,
Something is still continuing.
bado kuna kitu kinaendelea.
Usimzime Roho Mtakatifu.
Do not quench the Holy Spirit.
Yuko kazini bado?
He's still at work.
Touch multitude of people here.
Akigusa umati wa watu katika jina kuu la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus Christ.